Upendo wa kweli ni hadithi ya kipekee inayojenga daraja kati ya mioyo miwili, ikiunganisha hisia, akili na roho kwa undani usioelezeka. Ni nguvu isiyoonekana lakini yenye uwezo mkubwa wa kubadilisha maisha, kuleta faraja wakati wa dhiki na kudumu hata katika dhoruba za maisha. Wakati ulimwengu mara nyingi unasherehekea mvuto wa kimwili na mapenzi ya muda mfupi, upendo wa kweli ni zaidi ya hayo. Ni hali ya dhati inayojengwa kwa heshima, kujitolea na juhudi za kila siku. Katika makala haya tunachunguza kiini cha upendo huu wa kipekee, tukivumbua kile kinachofanya kuwa msingi wa mahusiano imara na furaha ya kudumu. Upendo wa kweli ni hali ya kipekee inayojumuisha dhamira ya kudumu na kujitolea kwa dhati kwa ajili ya furaha na ustawi wa mtu mwingine. Ni zaidi ya hisia za muda mfupi au mvuto wa kimwili, ni uhusiano wa kina unaojengwa juu ya uelewa, heshima na msaada wa pande zote. Upendo huu hujitokeza katika vitendo, maamuzi na juhudi za kila siku, huku ukihusisha kujitolea bila masharti, ambapo mtu yupo tayari kuweka mahitaji ya mwenzi wake mbele yake mwenyewe wakati wowote inapohitajika. Moja ya mambo muhimu ya upendo wa kweli ni uwezo wa kuelewana hata katika tofauti. Hakuna watu wawili walio sawa kabisa, lakini katika upendo wa kweli tofauti hizo zinaheshimiwa na zinaonekana kama fursa ya kujifunza na kukua. Badala ya kuwa chanzo cha migogoro, tofauti huwa njia ya kuimarisha uhusiano kwa kuelewa mtazamo wa mwingine na kujifunza kuchangamana kwa upendo. Aidha, upendo wa kweli ni matokeo ya kazi na juhudi endelevu. Ni hadithi inayojengwa na maamuzi madogo ya kila siku, kuonyesha shukrani, kufurahia wakati pamoja na kuweka juhudi za kushinda changamoto kwa pamoja. Hauwezi kustawi bila juhudi za makusudi za kila upande, ikiwemo kudumisha mawasiliano, kuonyesha uaminifu na kuheshimu hisia za mwenzako. Upendo wa kweli pia unahusisha uhuru wa mtu binafsi ndani ya uhusiano. Hii inamaanisha kwamba ingawa kuna muunganiko wa kihisia, kila mmoja anapewa nafasi ya kufuata ndoto zake, maslahi na maendeleo binafsi. Upendo wa kweli haufungi mtu, bali unampa nafasi ya kuendelea kukua akiwa na uhakika wa msaada na uelewa kutoka kwa mwenzi wake. Zaidi ya hayo, upendo wa kweli hauna mipaka ya muda au hali. Ni upendo ambao hauna masharti na hauyumbi hata wakati wa matatizo. Ni upendo unaoweza kuvumilia majaribu ya maisha, unaoendelea kuwa na ukweli hata nyakati za huzuni, changamoto au hali ngumu ya kimaisha. Ni aina ya upendo unaokufanya ujisikie salama, kuthaminiwa na kukubalika bila masharti yoyote yale. Kwa ufupi, upendo wa kweli ni zawadi adimu inayodai uvumilivu, huruma na kujitolea. Ni nguvu inayounganisha mioyo miwili kwa undani, ikijenga msingi wa furaha ya kweli na uhusiano wa kudumu unaosherehekea uzuri wa maisha ya pamoja. Hatimaye, upendo wa kweli si hadithi ya muda mfupi wala hisia zinazokuja na kupotea. Ni safari ya maisha inayojengwa kwa juhudi za pamoja, uvumilivu na kujitolea bila masharti. Ni hali ya kipekee inayofungua milango ya furaha ya ndani huku ikiimarisha misingi ya kuaminiana, kuheshimiana na kushirikiana. Katika ulimwengu ambao mara nyingi hujawa na changamoto na mahitaji yasiyokoma, upendo wa kweli huwa taa inayotuongoza, kututia moyo, kutufundisha thamani ya kujitoa kwa wengine. Kwa hivyo, unapopata ushikilie kwa nguvu, udumishe kwa bidii na ushuhudie uzuri wake unavyobadilisha maisha kwa namna isiyoelezeka. Na hayo yamekuwa makala ya Upendo wa Kweli, nami msimulizi wako Edison Mbega.